Kutoka kitabu cha waraka wa Yohana wa tatu. Kitabu cha waraka wa Yohana wa tatu ndicho kitabu kifupi sana katika Biblia, hasa Agano la Kale na Agano Jipya, ndio kitabu kifupi sana. Ni kifupi, hata Yuda amekuwa nafuu kidogo, lakini waraka wa tatu wa Yohana ni mfupi zaidi. Na waraka huu umeandikwa na Yohana, Yohana ambaye alikuwa ni ndugu yake Yesu. Na Yohana wakati huu akiandika alikuwa ni mzee. Kwa hivyo anaanza kwa kujitambulisha kama mzee. Alafu anasema, kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako, katika mambo yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu watendeayo nao ndugu na hao wageni nao walioshuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu, kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa, bali imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao, ili tuwe watenda kazi pamoja na kweli. Naliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa na wa kwanza kati ya hao hatakubali. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuzi juu yetu kwa maneno maovu. Wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. Mpenzi, usiige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu. Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe, nasi pia twashuhudia ni kweli. Na alikuwa na mambo mengi ya kukuandikia, lakini sipendi kukuandikia kwa wino na kalamu, lakini nataraji kukuona karibu, nasi tutasema uso kwa uso. Amani kwako, rafiki zetu wakusalimu, wasalimu hao rafiki zetu, kila mtu kwa jina lake. Hilo ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutumia utajiri vizuri. UTAJIRI na heshima hutoka kwa Bwana, na utajiri na heshima unapotoka kwa Bwana pia inakupasa uutumie vizuri. Leo tumepewa somo fupi linalohusu utajiri na heshima kutoka kwa Mungu. Kipindi kirefu sijapewa neno la utajiri, lakini Bwana alipokuwa akinipa neno hili nikamwambia Bwana, sisi katika kanisa letu Kwa kipindi kirefu sana haujanipa neno linalohusiana na utajiri, lakini Bwana akasema wakati ulikuwa haujafika, wakati sasa ndipo umefika wa kusoma somo linalohusiana na utajiri. Na kulingana na vile ambavyo tumesoma, unaona kwamba liko na sehemu mbili. Liko na sehemu ya heshima, uaminifu na utendaji wa kweli, na pia liko na upande wa pili ambayo haina heshima wala utendaji wa kweli. Lakini utajiri na heshima hutoka kwa Mungu. Hivyo ndivyo tangu katika Agano la Kale, katika Mambo ya Nyakati 29 na kifungu kile cha 12. Utaandika tu, utaenda kujisomea baadaye. Sitaenda kusoma vifungu vyote, lakini nitakupa unakili. Bwana hufukarisha mtu, naye Bwana pia hutajirisha mtu. Bwana anaweza kukufanya uwe fukara na Bwana anaweza akakutajirisha kwa wakati huo huo. Na hiyo utaenda usome katika Samueli wa kwanza mlango wa 2 na kifungu kile cha 7. Utajiri na umaskini vyote pia huwa kwa pamoja. Wakati mwingine utajiri na heshima, Biblia inasema vyote pia huwa kwa pamoja. Unaweza kuona utajiri na heshima ni sawa na maisha yetu ya kawaida. Kuna kupata, kuna kukosa. Maisha yetu ya kawaida kuna kwenda mbele, kuna kwenda nyuma. Katika maisha yetu ya kawaida kuna wakati unapata na kuna wakati unakosa. Hata katika Biblia inasema kwamba mkulima huvumilia sana. Na hapa Voi, na si Voi peke yake, naamini kwamba ni ulimwenguni kote, kwamba unapoenda utaona kwamba mkulima wakati wowote mvua imeanguka, yeye hataki kujua kama ni mvua ya msimu ama si ya msimu, lakini hutoka na jembe na kwenda kupanda ili aone Mungu atatenda nini. Kwa hivyo heshima na utajiri hutoka kwa Mungu, na kuna kupata na kuna kukosa. Wakati mwingine unapata, wakati mwingine unakosa. Hata wale ambao wako kazini, kuna wakati mwingine wao hukosa na kuna wakati mwingine wao hupata. Kwa hivyo kupata hakuko siku zote, na pia kukosa hakuko siku zote. Kwa hivyo ukikosa leo, kesho utapata, na ukipata leo ujue kwamba kuna kukosa pia siku nyingine. Kwa hivyo unakuwa kama chungu. Tulijifundisha somo la chungu, vile chungu hufanya. Chungu huwa hujiwekea akiba. Yeye ni mnyama mdogo sana. Unajua wale chungu ambao huwa shambani, hata unaweza kuchukua alama pia ya mchwa. Lakini chungu wao hujiwekea akiba. Wakati ule wa mapato huchukua, huvuna, wakaenda wakajiwekea akiba. Alafu wakati wa njaa wanachukua ile akiba wanaanza kuitumia. Maana kuna kupata na kuna kukosa. Zaburi 49 kifungu kile cha 2 kinasema utajiri na umaskini vyote pia huwa kwa pamoja. Unaweza ukapata, unaweza ukakosa. Kwa hivyo ukipata leo, basi ujue kwamba kesho huenda ukakosa, na kama utakosa kesho, uwe umejiwekea akiba mahali, ili kwamba wakati wa ukosefu basi uwe na kitu. Unakumbuka Yusufu alikuwa anaambia taifa la Farao kwamba kutakuja njaa kwa miaka 7, kutakuwa shibe, na kwa miaka 7 kutakuwa njaa. Na Farao akasema basi na tupate mtu atakayeweka wakati wa shibe tujaze maghala.
Walifanya kwa hekima na kwa busara, wakaweka ili wakati wa njaa wawe na kitu cha kula. Na mara nyingi umesikia watu wakisema hivi, kula tano weka tano, kula tano weka tano, ni kugawanya katikati. Lakini kule kuweka katikati ya mapato ambayo unapata ni ngumu sana kwa mwanadamu wa kawaida. Lakini ukitaka, kuna njia unaweza kuzitumia na ukaweka, ili hata kama hautaweka tano, ukaweka sehemu kidogo ambayo inaweza kukustiri wakati ule wa njaa. Nakumbuka wakati tukiwa vijana na tukitafuta kazi, na wakati ule wa zamani pesa zilikuwa chini sana, na tukashikana vijana 10 katika kule Nairobi, na tukapangisha nyumba yetu ambayo tulikuwa tunalipa shilingi 500. Wakati huo 500 ilikuwa ni pesa, na kilikuwa chumba kimoja tu, na hicho chumba kilikuwa kizuri, maana kilikuwa ni chumba ambacho kwa wakati ule ni kama hizi mnaziita bed sitter. Na kumbuka chumba kimoja kinakaa watu 10 ili tuweze kugawana shilingi 50 50 kila mwisho wa mwezi ili kulipa ile kodi ya nyumba. Na tulikuwa watu wa vibarua tu, na ile nyumba ilitusaidia sana, kwa sababu kibarua kikiisha, kama ulijiwekea akiba, wengi wetu tulikuwa na vitabu vidogo vilikuwa vinaitwa post bank. Siku hizi haviko hivyo, post bank haviko. Vilikuwa vinachukua kuanzia shilingi 5, shilingi 1, shilingi 10, lakini wakati ule zilikuwa ni fedha. Kwa hivyo unajiwekea kidogo kidogo, na mwisho wa mwezi ukishatoa zile 50, wewe umeshalipa nyumba na unaendelea. Hata wakati mwingine kazi inaisha. Nakumbuka mimi kazi yangu iliisha ambayo nilikuwa nafanya, na nikakaa miaka 2 bado ninalipa nyumba na ninakula. Ni kule kuweka kidogo na kula kidogo. Wakati unapata basi usile vyote, jua kwamba kuna kesho. Ndio Zaburi 49 mlango wa 2 unasema umaskini na kupata vyote hukua kwa pamoja. Mkono wa bidii hutajirisha. Haleluya! Mkono wa bidii. Usifanye jambo lolote kwa ulegevu. Biblia inasema kwamba lolote mkono wako utakapoweka kuutenda, basi tenda kwa bidii bila kulegea. Yaani fanya ile shughuli kama ni yako, iwe ni kazi yako, iwe ni biashara, iwe umeandikwa, hata kama umeandikwa, ifanye kama kazi yako mwenyewe binafsi, usifanye kwa ulegevu. Mkono wa bidii hutajirisha, na mkono wa bidii unaweza ukakufanya ukatoka mahali ulikuwa na ukaelekea mahali pengine. Methali 10 kifungu kile cha 4. Umaskini humtia mtu maombi, bali utajiri humpa mtu ukali. Hebu sikia hii, hii ni nzuri na ninaipenda. Ati umaskini hutia mtu kuomba saa zote. Haleluya! Lakini ukiwa tajiri, basi unaanza kuwa mkali, unajibu watu kwa ukali, unazungumza na watu kwa ukali, unasema na watu kwa ukali, na haujali kwa sababu wewe unazo. Kwa hivyo hata ukipita unapita tu hovyo hovyo, maana unajua hata kukitokea nini basi una uwezo. Lakini tumia maombi hata huo wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumia nini? Maombi. Haleluya. Umaskini humtia mtu maombi, bali utajiri humpa mtu ukali. Methali 18 kifungu cha 23. Ukiwa maskini unachukiwa mpaka na majirani, hawataki kukuona. Kila wanapokuona wanaona tu kwamba unapeleka shida. Hata kama unawapelekea habari njema, wanaona tu unawapelekea shida. Hata kama unaenda kuwasalimia kwa uzuri, wanaona tu unawapelekea shida. Ukitoka uende, labda umetoka hapa uende Mombasa au uende Nairobi, unaenda kutafuta kazi, na watu wa kwenu wako huko, na wajue kwamba unatafuta kazi.
Basi tenda kwa uangalifu pamoja na wao, la si hivyo hawatakukaribisha. Mara wataona wakikukaribisha hautatoka tena. Na kuna watu kweli nao wakija ukiwakaribisha, hata wakipata kazi hawatoki, maana wameonja ubwete. Wakionja ubwete hawataki kutoka, wanataka kujenga kibanda hapo, wanataka kukaa hapo, na hiyo ndio hufanya hasa wachukiwe na wale watu ambao wanawaendea. Methali 14 kifungu cha 20. Chanzo cha utajiri ni kumcha Bwana. Haleluya! Chanzo cha tajiri. Basi ndugu, kama unataka kutajirika, dada, kama unaomba utajiri, chanzo chake ni kumcha Bwana. Wewe mche Bwana tu. Anasema utafuteni ufalme wake wote na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Kwanza tafuta ufalme wa Mungu na haki yake yote, na haya mengine yote Biblia inasema utazidishiwa. Haleluya! Kama unataka utajiri, chanzo chake ni kumcha Mungu. Nyinyi ambaye mmemjua Mungu, basi mkazane na kumcha Mungu na kumwomba Mungu na kukaa ndani ya Yesu na kumtegemea, wala msimuache. Watu wengine humtegemea Yesu tu wakati ule ambao hawana, lakini wakianza kupata wanamsahau Mungu. Usimsahau Mungu, usimwache Mungu. Ndugu, mtegemee Mungu. Dada, mtegemee Mungu. Hata wakati wowote mweke Mungu awe mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepata kazi, endelea kumtegemea Mungu, uone vile Mungu atakufanyia. Ndiye atakupa hii hekima ya kuweka kidogo wakati ule unacho na kutumia kidogo kile ambacho kinabakia, ili wakati ule utakapokuwa hauna kibarua na uko voi, kazi imeisha, ile kitu ulikuwa ukifanya biashara imedidimia, basi uwe na kitu cha kuweza kuendelea angalau kwa siku chache. Usionekane mara moja tu kazi imeisha leo na huo mwezi wa kwanza umekuwa hohe hahe. Hapana, ujue kwamba kuna kupata na kukosa. Kwa hivyo wakati ule unapata, kuwa kama chungu, weka kidogo, ili wakati ule wa kukosa uwe na kitu cha kutumia. Kwa hivyo chanzo cha utajiri ni kumcha Bwana. Methali 19 mlango wa 20 kifungu cha 23. Yesu aliwaona matajiri wakitoa sadaka. Unakumbuka Yesu alikuwa hekaluni na ikafika wakati wa sadaka, na ilipofika wakati wa sadaka, Yesu alisimama pale. Siku hiyo Yesu alitaka aone vile watu wanatoa sadaka, na watu wakaja kila mmoja wakitoa sadaka zao, pengine walitoa pamoja na fungu zao za kumi, na Yesu akawa anawatazama. Na unajua tofauti ya Yesu si kama mwanadamu, si kama sisi. Yesu alikuwa anaona to the bottom of that source, yaani ile pesa mahali imetoka. Yesu alikuwa anaona hii pesa ambayo huyu ndugu anatoa sadaka imetoka wapi na ameacha nini. Na mwishowe kuna kitu Yesu alizungumza, akasema katika utoaji wote wa sadaka hapa kanisani leo, huyu mama mjane ametoa zaidi kuliko wote. Na huyu mama alitoa nini? Senti 25. Senti 25 ni zile tunaziita vibelele. Zile pesa zilikuwa, siku hizi hakuna hata mfano wake. Laiti kuna mtu aliziweka angekuja kuonyesha hii generation ambayo tuko nayo, lakini serikali nayo ilirudi ikazichukua zile pesa zote za zamani, watu wakatangaziwa, ukipeleka unapewa pesa nyingine. Kwa hivyo wakazichukua zote zikaenda. Leo hatuna hata mfano ambayo tunaweza kuonyesha watoto wetu. Hata zile ambazo zilikuwa za mwanzo kabisa ukizitafuta huwezi kuziona, maana zote zilirudishwa. Na Yesu akasema huyu mama ametoa kuliko wote, maana hawa matajiri wametoa katika akiba.
Hawakugusa mali yao, yaani wametoa zile zilizosalia, zinaitwa masalio. Hawakugusa pesa, walitoa zile zilizokuwa zimebakia, zile ambazo ni akiba. Sawa tu na vile ambavyo na wewe unaweza ukatoa akiba, lakini haujagusa pesa yako kamili, kwa sababu hawakutoa kulingana na mali ambayo wamepewa kuyashikilia. Hiyo ni katika Luka 21 kifungu kile cha kwanza. Na Biblia inasema sisi ni matajiri kwa niaba ya Kristo Yesu. Haleluya! Ambia jirani yako sisi ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambao uko hapa leo, ujue wewe ni tajiri. Pengine unajiona, unajidharau, unajilinganisha na watu wengine, lakini asubuhi ya leo nasikia kukutia moyo kwamba wewe ni tajiri kwa niaba ya Yesu Kristo. Wakorintho wa pili mlango wa 8 na kifungu cha 9. Utajiri wa Kristo haupimiki. Utajiri wa Kristo haupimiki, na utajiri wa Kristo hautawanyiki katikati ya siku. Ule utajiri ambao unaona mtu alikuwa tajiri alafu unaenda unakamilika, unaishia katikati, basi kuna mchanganyiko katika ule utajiri. Lakini utajiri mtu anaopewa na Bwana haupimiki. Haleluya. Waefeso 3 kifungu kile cha 8. Akasema, nayajua umaskini wako, lakini wewe utajiri. Katika Ufunuo mlango wa 2 na kifungu kile cha 9, lile kanisa lilikuwa limejiona kuwa ni maskini, halikuwa na utajiri, likaona kwamba haliwezi kwenda, lakini likatumiwa na malaika wa Bwana akawa anazungumza nalo, akasema katika Ufunuo mlango wa 2 na kile kifungu cha 9, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Haleluya. Na hata akawaambia, najua hata na matukano hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Lakini hawa watu walikuwa wamekosa kitu kimoja, walikuwa wamekosa uvumilivu. Anasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika utajiri unaopewa uwe mwaminifu katika kile kinachokuangukia kwa Bwana. Biblia inasema kwamba usipokuwa mwaminifu kwa hiki kidogo, hata kwa kile kikubwa hautaweza. Kwanza wacha nikwambie, wale ambao hamjawahi kupata pesa nyingi, ukipata pesa nyingi zinakukosesha usingizi. Ukipata pesa nyingi, haujasikia vile nimesema. Ukipata pesa nyingi zinakukosesha hata usingizi, maana unaziangalia, unaziweka, mara unaziweka chini ya kitanda, unaona kama they are not safe, unarudi unatoa, unazishikilia, unaziweka kichwani, unaona bado this man is not safe, unazitoa, unaziweka kabatini, unafunga, unachukua ufunguo, ukirudi haulali, unaona hizo pesa haziko safe, unatoa, hutalala usiku kucha mpaka asubuhi. Hata kuzipeleka banki pia ni shida. Unaona utatoka barabarani muone na watu wakunyang'anye. Hata uko kwa banki pia unaona ni shida. Sasa ukitaka, anza kuwa mwaminifu kwa hiki kidogo. Hii 100 tu ambayo unapata. Wengi Mnapata 100, 200, 300, wengine hata 400. Anza kuwa mwaminifu kwa hii 100. Mungu, nakushukuru umenipa 100 leo, na mimi nakutolea shilingi zako ngapi? 10. Unakuwa mwaminifu kwa hii 100. Lakini ukisema sasa hii 100 nikitoa 10, sasa budget inaenda namna gani? Kuna unga, makaa hakuna, sijui nini. Unaona hazitoshi. Hata ukipewa 100,000 ndio itakuhangaisha. Hautalala ndugu. Hata saa zingine hautakula. Kwa sababu ile pesa unaifikiria, unajaribu, unaenda hivi, ile pesa inakuvuruga akili. Ndio maana waizi wanatambua kwa urahisi mtu ambaye ako na pesa. Wewe umeshawahi kujua kwa nini wewe unatembea na pesa katikati ya watu na mwizi amesimama pembeni pale na anaangalia, anaona huyu Harold huyu hapana, kutembea kwake na vile anavyoangalia lazima kuna nini? Maana ukitembea kidogo, ukigeuka kidogo, mkono unaenda pale pale, hazina iko. Kama iko hapa nyuma saa zote, ukiangalia hivi huku na huku, alafu mwizi anajua hapo hapo ndio pesa ziko. Hata hafanyi kazi ngumu. Yeye kazi yake ni kuja na kufanya nini? Na kuchomoa. Na ukiwa tauni kubwa kama Mombasa ama Nairobi, waizi wakitaka kujua unasikia, ndugu, tembee vizuri, hapa kuna waizi. Naenda kugusa mfuko. Ushamuonyesha mahali pesa na yeye ndio mwizi. Ukitaka kuwa ndani ya Kristo, Kristo ndiye anakufanya kuwa kinga, ndiye anakuwa mlinzi, ndiye analinda kile uko nacho. Hata ukiweka, kuna watu wanatembea na pesa nyingi sana na huwezi ukajua. Hata ukimuona huwezi ukamdhania kwamba amebeba pesa, na ako na pesa nyingi. Mimi kuna mtu mmoja namjua, alikuwa anaenda kuchukua pesa Nairobi nyingi tu. Na huyu ndugu kwa kwenda kuchukua zile pesa anafanya jambo la ajabu sana. Hii suruali moja anaikunja mpaka juu, mpaka hapa. Hii inabaki, hii iko flat mpaka mwisho, lakini hii mguu mmoja amekunja na shati amerudi akakunja mkono mmoja. Sasa akitembea watu wanaona kama ni mtu akili ziko, kumbe amebeba nini? Jamaa anaenda na anatoboa. Haya basi, wewe ukiwa nazo, hata ukienda ukinunua, unanunua ni ndizi tu za shilingi 10, unataka utoe bunda lote uchague mpaka pale katikati ndio upate sasa kanoti ka 50 utoe, na watu wote wanakuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufanye kwa busara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Maana hiyo ndio Biblia inasema kwamba kumcha Mungu ndio chanzo kizuri cha maarifa. Na ukitaka unavumilia, alafu unakuwa ndani ya Bwana. Mungu huwachagua maskini wa dunia hii ili wawe matajiri, anawaweka kwa niaba yao. Mungu anatuweka sisi kwa niaba yake, anatufanya tuwe matajiri ili kwamba tukapate kuwa sawa. Sasa nimefanya utangulizi na sijaanza kuhubiri mambo ya gari, na sasa tayari inaonekana kama muda wangu umeisha. Sasa wapendwa, nataka niwaambie hivi.
Asante sana. Asante